Uhali gani popote ulipo mtazamaji wa Imara TV Online. Asante sana kwa kuichagua Imara TV Online kuwa channel namba 1 kupata habari zote za mastaa na ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia leo ninakusogezea story inayomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Christopher Mwahangila.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maisha.
Na kama unavyojua ni miaka kadhaa imeenda toka tumekutana naye, tukapiga naye story, tukafahamu undani wa maisha yake, wapi alianza huduma, hadi sasa anazo albamu ngapi, familia yake ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi siku ya leo tumekutana naye katika mkoa wa Songwe, ndani ya mji wa Tunduma akiwa katika huduma yake ya uimbaji. Ni katika semina ya neno la Mungu ambayo ilikuwa ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo, na tumeona kabisa uwepo wa Mungu ukitembea na ukitamalaki kwa watu wote ambao walijihudhurisha katika semina hiyo. Na zaidi sana mimi ni kuache usikilize kile ambacho amekizungumza, wana Tunduma wamempokeaje na anajisikiaje kuwepo ndani ya Tunduma. Karibu.
Nasikia vizuri sana kwa sababu Tunduma ni mahali pazuri, watu wa Tunduma ni wazuri na naona wana mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema binafsi nasikia vizuri sana.
Asante sana. Tumeona kazi ya Injili umekuwa ukiipiga sana sana, na nimepata nafasi kubwa sana na kutana wewe katika kazi ya utumishi. Na tumeona kuna baadhi ya waimbaji wengine ambao sasa nafasi kama hii imekuwa ni adimu kwao. Wewe katika hili unalizungumziaje?
Naweza nikasema wakati wa Mungu ndio huwa unaamua nani aende, nani abaki, lakini naweza nikasema hii ni neema tu ya Mungu kupata nafasi nyingi za kwenda kuhudumu hapa na pale. Naweza nikasema tu sio kwamba mimi ni mzuri sana kuliko wengine, lakini ni neema tu imeachiliwa kwangu na watu wanabarikiwa hivyo.
Naam, asante sana. Na tumeona kabisa kuna nyimbo ambazo sasa hivi zimetoka na zinafanya vizuri kabisa huko, zinazidi kuokoa mamilioni ya watu ya wanakuja kwa Yesu. Na kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kumaliza mwaka wa Tanzania na wale wanaokufuatilia katika huduma yako, unawaambiaje sasa?
Mimi nasema tu waendelee kufuatilia huduma ya Christopher Mwahangila, lakini waendelee kuniombea, kunisapoti kwa sababu ninaamini Mungu amewekeza hazina kubwa sana ndani yangu. Sio hivi ambavyo nimefanya. Ninaamini kuna vitu vingi bado havijafanyika na huduma ya Christopher Mwahangila. Kwa hiyo waendelee kuniombea, lakini waendelee kukaa kwa kusubiri, au Waswahili wanasema kukaa kwa kutulia. Kuna vitu vizuri vinakuja.
Naam, asante sana. Ni mara ya mwisho kama miaka mitatu minne hivi imeenda toka tumekuona ukitoa huduma Sumbawanga. Pengine wana Sumbawanga sasa wamekumisi. Lini sasa watarajie kukuona ukifanya huduma kule?
Kwa sababu tunazunguka Tanzania nzima, naweza nikasema wakati wowote na majira yoyote wanaweza wakashangaa nimekuwa Sumbawanga. Sina limitation kwamba nitaenda mkoa huu, huu sitaenda. Mimi niko kwa ajili ya kutumika, niko kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo muda wowote tu wana Sumbawanga au wachungaji wa Sumbawanga watakaponihitaji wataniona nimefika. Kwa hiyo Sumbawanga nitakuja, pia ni nyumbani.
Asante sana. Naamini kwamba Sumbawanga ni nyumbani, na Sumbawanga watu wengi sana wamekuwa mkimuhitaji sana Mwahangila ambaye sasa amekuwa ni mwimbaji wa muda mrefu kabisa na ameimba nyimbo nyingi sana ambazo zimebadilisha maisha ya watu wengi. Moja wapo ni mimi hapa, na nimekuwa nikizifuatilia sana nyimbo zako. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, neno lako la mwisho kwa wana Tunduma, ikiwa ni pamoja na shukrani kwa sababu kwa muda wote ambao mmekuwepo hapa kuna changamoto zozote ambazo zimetokea na vitu kama hivyo.
Mimi niseme tu shukrani zangu sana kwa NLC walioandaa mkutano mkubwa au kongamano kubwa la neno la Mungu kwa kunialika, kuniona kwamba nafaa kuwa mwimbaji kwenye mkutano huu. Kwa hiyo naweza nikasema ninashukuru sana kwa nafasi hii ya pekee. Waimbaji tuko wengi, huwa napendaga kusema hivi, lakini ukiona unapewa nafasi au unaitwa basi ujue ni neema. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wa NLC, nishukuru sana watu wa Tunduma, ninawapenda, ninawaelewa sana. Ni watu ambao wamekuwa supporter kubwa sana kwenye huduma yangu. Ni watu ambao wamekuwa wakinipigia simu mara nyingi, na mara zote nikija hapa hawajawahi kuniacha Nikajisikia vibaya. Nasikia ninahudumu na watu, lakini nahudumu kwa watu ambao wana kiu ya neno la Mungu. Kwa hiyo niseme asanteni sana, nawapenda.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu kwa nafasi yako na kwa muda wako. Tumeongea mambo mengi sana, lakini zaidi tu wanatunduma, mzidi kutoa support, lakini pia msiache kusikiliza nyimbo kutoka kwa Christopher Mwahangila. Chao.